Shule nne za sekondari katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera zimefungwa kwa kukosa chakula cha wanafunzi kufuatia madeni kwa wazabuni yanayofikia shilingi milioni 900 kutoka serikalini. Afisa elimu wa mkoa wa Kagera Florian Kimolo amethibitishwa kufungwa kwa shule hizo ambazo ni Rugambwa, Kahororo, Ihungo na Nyakato. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
TBC imetembelea katika baadhi ya shule hizo na kukuta baadhi ya wanafunzi wakiwa katika hatua za mwisho za kuondoka baada ya kulazimika kufungwa kutokana na uhaba wa chakula baada ya wazabuni kuelemewa na mzigo mkubwa wa deni wanalodai kutoka serikalini. Katika shule ya sekondari ya Rugambwa, baadhi ya walimu hawakuwa tayari kuzungumzia suala hilo kwa madai kuwa wao si wasemaji wa shule, kwani msemaji mkuu wa shule ambaye ni mwalimu mkuu pamoja na msaidizi wake, licha ya simu zao za mkononi kutokuwa hewani, hawakujulikana mahala walipokuwa.
Shule hizi
Hata hivyo, TBC ilimtafuta afisa elimu wa mkoa wa Kagera Florian Kimoro ambaye amethibitisha kuwepo kwa hali hiyo.
inavyoonekana wazabuni hawana uwezo tena wa kulisha shule hizi kwa sababu hawana fedha za kutosha, kwa sababu sasa hivi vyakula vinapatikana kwa kutoa keshi, na kwa sababu bado walikuwa hawajalipwa fedha zao, wameshindwa kumudu kuleta chakula shuleni.
Pamoja na kusema kuwa serikali inalishughulikia suala hilo kupitia Wizara ya TAMISEMI na Hazina, lakini hakuwa na uhakika wa wanafunzi hao walioondoka watarejea lini kuendelea na masomo.
Kwa sababu swala hili linashughulikiwa na ni swala nyeti, na hasa ukizingatia kwamba wanafunzi wanapokosa kuhudhuria masomo basi na mada nyingine huwa hazifundishwi. Kwa hiyo nafikiri serikali imeliona hilo na analishughulikia. Inawezekana labda next week, lakini to be exact siwezi kusema kwa sababu hilo swala linashughulikiwa kikamilifu kwa sasa.
Wanafunzi hao ambao walifungua shule mapema wiki hii wamelazimika kurejea makwao tena hadi hapo watakapotangaziwa kutokana na kadhia hiyo ya ukosefu wa chakula. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.